Hajooj Kuka alikuwa anashiriki warsha ya siku 3 kuhusiana na masuala ya filamu kwenye mji mkuu wa Khartoum, ambako alijikuta amekamatwa na maafisa wa usalama. Kukamatwa kwake pamoja na madai ya kichapo kutoka kwa maafisa hao ni swala lililomghadhabisha sana Kuka pamoja na wasanii wengine waliokuwa kwenye warsha hiyo. Wengi wao wanasema kuwa Sudan ina safari ndefu sana kabla ya kuona kabisa athari za utawala wa kidikteta wa kiongozi aliyeondolewa mamlakani baada ya kutawala kwa miongo mitatu Omar al-Bashir.
Some sort of disappointment that with all our revolution, with all the sacrifices we did, with all that we went through, we cannot actually
Inasikitisha sana kuona kwamba hata baada ya mapinduzi yetu, kujitolea tulikojitolea, pamoja na yote tuliyoyapitia, bado hatuwezi kuwalinda wanawake wetu ili washiriki watakavyo kwenye sanaa, wawe na uhuru wa kufanya kazi pamoja na ubunifu wakati wakilindwa na serikali.
save and protect our women and have women participation in the arts, have the freedom to work and create,
Kuka alihukumiwa kifungo kwa tuhuma za kusingiziwa, ingawa baadaye mahakama ya juu ilibatilisha uamuzi huo na kumwachilia huru mapema mwezi huu. Hata hivyo, kesi hiyo imezua wasiwasi mkubwa kuhusu uhuru wa watu binafsi nchini Sudan.
Still live in a police state, a chauvinist state, and we've not reached to the levels of what we want to achieve as Sudanese people after the revolution.
Tunaishi katika utawala wa polisi ambao bado inatawaliwa na wanaume na kamwe hatujafikia viwango tunavyotaka kama watu wa Sudan baada ya mapinduzi.
Kuka alikuwa pamoja na wasanii wenzake kwenye warsha hiyo wakati majirani walipolalamika kuhusu kelele zilizokuwa zikitoka huko na kwamba pia wanawake walikuwa wakichanganyika na wanaume. Majirani hao waliungana na kuanza kurusha mawe kwa waliokuwa wakihudhuria pamoja na wafanyakazi. Muda mfupi baadaye, polisi waliokamata wasanii 11 akiwamo Kuka pamoja na baadhi ya majirani waliozua vurugu. Kulingana na wasanii, wakazi waliozua vurugu waliachiliwa muda mfupi baadaye, lakini wao walihukumiwa kifungo cha miezi 2 jela katikati ya mwezi uliopita kwa makosa ya kuvuruga amani ya umma pamoja na kukiuka kanuni zilizowekwa za kujiepusha na virusi vya korona. Waziri wa sheria wa Sudan hakusema lolote kuhusiana na tukio hilo, mbali na kusema kuwa serikali inafanya marekebisho kwenye mfumo wa sheria ili kubuni serikali kujikita kwenye misingi ya kisheria. Baada ya zaidi ya mwaka mmoja tangu Bashir kuondolewa madarakani, sheria kandamizi za enzi ya utawala wake zingali zinatumika, anasema Kuka. Kuka ni mmoja wa waandaaji wa tuzo ya Academy maarufu kama Oscars. Dokumentari yake ya Beats of the Antonov iliwahi kushinda tuzo ya chaguo la watu mwaka 2014 wakati wa tamasha la kimataifa la filamu la Toronto, Canada. Baadhi ya filamu zake nyingine zinaangazia matatizo wanayopitia watu waliokimbia makwao kutokana na vita vya muda mrefu nchini mwake. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.